Karibu sana mwanaburudani kwenye kipindi nambari 1 cha burudani, nazungumzia Entertainment Corner kutokea Cawabe Media, au sio bana? Tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X, tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri Mwa Juma Juma Abu Bakri, and this how we do. Tukianzia hapa moja kwa moja kwa mwanadada Zuchu ambaye siku ya jana klabu ya Yanga ilimtangaza kuwa ndiye msanii kinara kwenye siku ya Yanga Day. Siku hiyo itakayofanyika siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 mwaka wa 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Au sio bana? As we know, tunaelewa umekuwa ni utaratibu wa hivi vilabu Simba na Yanga kufanya siku zao kila mwaka kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji wao wapya, lakini pia burudani mbalimbali zinaendelea. Moja kati ya Yanga Day ilikuwa bora na Simba Day ilikuwa bora ni ya mwaka wa 2020, ambapo kwa upande wa Simba alikuwa ni Diamond Platnumz, msanii ambaye anatoa burudani, lakini kwa upande wa Yanga alikuwa ni Harmonize, msanii ambaye aliyetoa burudani, na Diamond yeye aliingia na helicopter pale uwanja wa Benjamin Mkapa akashuka, na mule ndani alikuwa na aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club Haji Manara. Then baada ya kushuka akaperform pale moja kati ya show kali iliyokuwa. So Yanga pia akaja kujibu mapigo kupitia kwa Harmonize ambaye yeye alidash ama alishuka na kamba kutokea upande huu mpaka kwenda upande ule pale, au sio bana? Then akashukia pale katikati. Moja kati ya Simba Day pamoja na Yanga Day zilikuwa bora sana kwa mwaka ule wa 2020, lakini kwa mwaka huu wa 2025 huku kwa upande wa Young Africans kuna Zuchu, lakini kwa upande wa Simba Sports Club kuna Mbosso Khan Musharide kama wasanii kinara. Tukianzia hapa kwa Zuchu. Zuchu ni mmoja kati ya wasanii wa kike wachache sana ambao kwa time hapa wana mafanikio mengi sana hapa nchini Tanzania. Tunajua kwamba Agosti 30 alikuwa pale Kasarani Stadium nchini Kenya kwenye fainali za CHAN na aliperform vizuri, performance yake pia ika make headline kwenye social media za nchini Kenya pale, au sio bana? So safari hii pia Young Africans wamemtambulisha kama msanii kinara kwenye hiyo siku yao ya Yanga Day. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Kuna baadhi ya watu wanajaji kwamba Zuchu tulishawahi kumuona kwenye Simba Day akiwa kama msanii ameenda kuperform, na kwa nini aende kwa upande wa Young Africans? Yaani yeye ni kama shabiki wa Simba alafu aende kwa upande wa Yanga. Tuelewe la kwanza, Zuchu ni msanii na msanii kazi yake ni kuburudisha watu ambao wanaomtazama. Zuchu ana mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, au sio? I hope hata kipindi kile alivyoenda kuperform kwenye Simba Sports Club kuna mashabiki wa Yanga waliumia kwa sababu ni msanii ambaye wanamkubali, wanamtazama na vitu kama hizo. Na hii pia Zuchu kwenda kwa upande wa Yanga kuperform, pia kuna mashabiki wa Simba pia wataumia kwa sababu ni msanii ambaye wanamkubali na anafanya vizuri pia kwa sasa hivi. Cha kwanza, Zuchu anachoangalia ni maslahi yake yako wapi, kwa sababu kazi ambayo yuko nayo ni usanii. So usanii unahitaji kuwaburudisha watu, na show kama hivi imekuja, hauwezi ukasema mimi nikatae show kwa sababu mimi ni shabiki labda wa Simba ama mimi ni shabiki wa Yanga nikatae show. Na ndio maana hata Mbosso Khan yeye ni shabiki wa Simba, lakini alienda kuperform kwenye show ya Young Africans kipindi kile ndo wanasherehekea walivyochukua ubingwa wabeba makombe matano ya kwenye mashindano yote ambao walioshiriki Young Africans. Tukashuhudia Mbosso akaenda Jangwani pale kuperform na akaruka na mashabiki wa Young Africans, japokuwa yeye ni shabiki wa Simba. So Zuchu kwenda kwa upande wa Yanga kuperform sio vibaya, hiyo ndio kazi yake, anafanya kazi yake kwa sababu kazi yake ndio inahitaji hivyo. Klabu imekuja, bwana Zuchu, sisi tunataka tufanye na wewe kazi, uje kwenye siku yetu ya Yanga Day uperform pale, mashabiki wetu wa enjoy. So Zuchu kwa maslahi, kama watu wamekubaliana, kaona kwamba ili maslahi yananifaa mimi, kwa nini nisiende kuperform? Kwa sababu ndiyo kazi yangu ambayo inaniingizia ugali hapa mjini. So kwa engo hiyo amtaki kumtupia lawama Zuchu. Anachoangalia yeye cha kwanza kabisa ni hela anasomaje, ukizingatia hiyo ndo kazi yake ambayo anayoifanya, au sio bana? Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kusema kwamba Young Africans wameangalia ni msanii gani yupo kwenye biashara sasa hivi, yupo kwenye soko. Wakiangalia Mbosso tayari walishamuitaga kwenye ile siku ambayo wanasherehekea makombe yao waliowabeba yote matano, waliobeba msimu ulioisha kwenye mashindano yote ambayo kwenye mashindano ambayo walioshiriki na kunyakua hayo makombe. So Yanga wameangalia Mbosso tushamuita, tukimuita sasa hivi tutapunguza thamani ile ya mvuto wa Mbosso kwa sababu sasa huyu si juzi kali tu hapo alikuwa ana perform pale Jangwani pale, kwa nini tena aje Yanga Day? So walichoangalia wao, tunamuita msanii ambaye yupo kwenye trending muda huo na msanii ambaye kwa muda huo pia ni biashara. Unavyomzungumzia Zuchu, Zuchu kwa sasa hivi ni biashara.
Ana ngoma yake Amanda ameitoa na sasa hivi ana tease kionjo cha wimbo wake mpya Inama. Yupo kwenye headlines. So yeye ni biashara ambayo iko hai. So tukimuita Zuchu kwenye Yanga Day, I hope yani kwa jinsi ambavyo walivyokaa Yanga, tukimuita Zuchu kwenye Yanga Day, tutatarajia kuona kwamba Zuchu anatuingizia mapato mengi sana, kwa sababu ni msanii ambaye anayekubalika, lakini pia msanii ambaye ana biashara. Na ndio maana hata leo hii watu ukiwaambia kwamba Zuchu anakuja sehemu fulani, watu wanamiminika kumsubiria Zuchu kwa sababu ni biashara ambayo iko hai. Na ndicho ambacho walichokifanya Young Africans kwa Zuchu. Wameenda kuichukua biashara ambayo iko muda huo iko sokoni, na wao pia ukizingatia wanahitaji mapato kupitia huyo huyo Zuchu, na yeye Zuchu anahitaji mapato kupitia hao hao Yanga. Yanga vipi wanahitaji mapato kupitia huyo Zuchu? Kupitia vile viingilio ambavyo mashabiki watavitoa kwa ajili ya kuingia Benjamin Mkapa kumwangalia Zuchu. Wapo wanaenda kuangalia mpira, lakini pia kuangalia performance ya Zuchu. Lakini pia Zuchu yeye anahitaji pia kutoka kwa Young Africans baada ya performance apewe yale makubaliano ambayo ameyafanya, kama ni hela kiasi fulani, then baada hapo maisha mengine yaendelee. So walichokifanya Yanga ni kuichukua biashara ambayo kwa muda huo ipo sokoni, kama ambavyo walivyofanya kwa Mbosso Khan Mshede. Muda ule wakamchukua pale tena, walianza kuitundisha ile ngoma yake ya Aviola, jamani Aviola. Then baada ya pale Mbosso akaitwa Jangwani pale akaperform pale Jangwani. Hivi ndivyo vilabu vinavyoendeshwa, kwa sababu unapoandaa matamasha kama haya, matamasha makubwa, matamasha ya kihistoria, pia unahitaji kuleta wasanii wakubwa ambao wataacha historia sehemu fulani. Lakini bana, kupitia ile mimi niendelee kuwapongeza ile klabu ya Simba, kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa vitu ambavyo wanavyoviibua, timu zingine huwa zinakuja pia zinachukua vitu kama hizo. Tulishuhudia pia Mario alianzia Simba, alianza kuperform, ilikuwa ni mwaka wa 2021 alianza Simba kuperform, and then baada ya Yanga akamchukua mwaka 2022 Mario akaenda Young Africans kuperform, na miaka mingine pia akawa anaperform, au sio? Lakini pia Meja Kunta pia the same, pia mwaka jana alikuwa Yanga, kabla ya hapo alianzia Simba. Kwa hiyo mwaka jana alikuwa Yanga kwenye tamasha ya Yanga Day akaperform, au sio bana? So pia safari pia mwanadada Zuchu ametoka Simba ameenda Yanga kwenda kuperform, anaenda Yanga kwenda kuperform. Hata pia Diamond Platnumz alianzia Simba, baada ya hapo Young Africans pia walimtumia Simba Diamond, kama ilikuwa ni msimu mwaka jana kutambulisha jezi zao. Lakini pia kuna sheria ambayo pia walifanyaga Jangwani, Simba alienda kuwapa burudani pale pale makao yao makuu. So wanapovifanya Simba pia Young Africans wanakuja wanavichukua and then wanaendelea navyo. Ni kama vile wanapita mule mule kwenye mstari ambao tayari Simba Sports Club wameshauanzisha. So hii pia tunaweza kusema kwamba tunaweza kusema kwamba wanachokifanya Simba wao ni kuonesha Yanga kwamba tunatakiwa tupite huku, tunatakiwa uchukue wasanii hao, uchukue wasanii hao, ama yani ni hivyo, yani ni short ni hivyo kwamba Simba wapongezwe kwenye hili, kwa sababu wasanii ambao wanafanya nao kazi then baadaye mara nyingi sana tunashuhudia wanakuja kufanya kazi pia na Young Africans, japokuwa safari hii imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu Mbosso alianzia Yanga kuperform and then so ameenda Simba Sports Club. So yote hiyo ni kuwapa maua, au sio bana? So balaa zito sana, lakini mimi nataraji kuona performance nzuri kwa upande wa Zuchu, ukizingatia Zuchu ni mmoja kati ya msanii ambaye huwa na ubunifu mwingi sana jukwaani. Japokuwa kwenye ile Simba Day watu walisema ameiga kwa sababu naye alishuka na kamba kama ambavyo Harmonize alishuka na kamba, naye Zuchu pia akaja akashuka na kamba. Ilikuwa ni 2022 kashuka na kamba pale Benjamin Mkapa. So watu wakasema Zuchu kaiga nini nani. So safari hii inahitaji kuona ubunifu mkubwa wa Zuchu kwenye Yanga Day, kwa sababu ni moja kati ya tamasha kubwa ambalo linalotazamwa hapa Afrika ya Mashariki, au sio bana? So blessing pia kwa Zuchu. Lakini pia nimejiuliza kitu kimoja, Zuchu safari hii amekuwa ni mtu ambaye ana show nyingi, na sio mara ya kwanza, imekuwa ni kawaida yake, ni mtu ambaye anakuwa na show nyingi. Lakini kwa nini wasanii wengine wa kike ili swala linakuwa zito sana kwao, especially kwetu kwenye matamasha haya kama haya makubwa? Kwa sababu Zuchu kaitwa Simba, kaitwa Yanga, aliitwa Simba afu safari hii ameitwa Yanga. So tunahitaji kuona wasanii wengi wa kike. Nandy kuna mwaka pia alishawahi kuperform kwenye Yanga Day. So tunahitaji kuona pia wasanii wengi wa kike wakiwa na huu mwendelezo wa kuitwa kwenye show kubwa kama hizi za vilabu, kwa sababu hizi ni show ambazo zinakusanya mashabiki wengi na karibia mamilioni ya wengi sana wanafuatilia duniani kote. So mimi nimpe hongera sana Zuchu ukizingatia pia yuko professional sana, kwa sababu unajua msanii mwingine akasema, "Ah, mimi Simba siwezi kwenda kuperform Yanga," lakini anachoangalia kwamba okoto linasomaje, kama linasoma vizuri basi tunafanya kazi, ndivyo ambavyo vinavyotakiwa. So hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X, tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, and this how we do. Bye bye.